Vipi nikikwambia kuna tabia moja tu ambayo ndiyo chanzo kikubwa cha umaskini na pengine ndiyo inayokugusa moja kwa moja, na ukijifunza tabia moja ambayo tutaenda kuizungumza katika video hii, unaweza kubadilisha maisha yako ndani ya mwezi mmoja tu. Mwaka jana nilifanya utafiti mdogo kwa watu waliofanikiwa, lakini pia kwa watu ambao wana kipato cha chini sana. Matokeo yanastaajabisha kwelikweli. Watu waliofanikiwa almost 99% ya watu ambao niliweza kuwafikia walikiri kuwa na tabia moja ambayo ilikuwa ni common kwa watu wote. Yaani watu wote ambao niliweza kuwafikia ambao walikuwa wametoboa walikuwa wana tabia moja ambayo ilikuwa inakata cross kwa watu wote. Vivyo hivyo kwa watu ambao walikuwa na kipato cha chini na walikuwa na tabia yao ya kipekee ambayo ilikuwa ni moja ambayo ni kikwazo kwa watu wote wa daraja hilo la watu ambao walikuwa chini. Sasa kwenye video hii utaenda kujifunza hizi tabia moja ambayo inawakumba sana watu wa kipato cha chini na inawarudisha nyuma zaidi, na tabia ambayo watu waliofanikiwa imeweza kuwaweka juu. Maana yake ni kwamba ili uweze kutoka katika watu ambao wana struggle na maisha, ni lazima ujifunze hii tabia ya watu waliofanikiwa ili kuweza kupindua meza na kuweza kubadilisha kipato chako na kuweza kubadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa kabisa. Ni ahadi yangu kwamba ukitizama video hii mwanzo mpaka mwisho, utaenda kupanda mbegu kwenye maisha yako ya tabia mpya ambayo ukiishi kwa siku 90 tu utakuja kuniandikia ushahidi kwenye video hii namna utakavyokuwa umebadili maisha yako. Na nikutahadharishe tu kwamba usipoikana hii tabia ambayo ni miongoni mwa tabia deadly kabisa ambazo ziko kwenye koo ya umaskini, itakuwa ngumu sana kuweza kubadilisha maisha. Kwa hivyo kazi kwako kujifunza ama kuendelea kuishi mtegoni. Somo hili ambalo unalipata kwenye video hii natamani sana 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 lingekuwa linafundishwa shuleni, lakini kwa bahati mbaya hatufundishi shuleni. Kwa hivyo kuna vitu vingi unajifundisha mtaani, na usipokuwa makini unaweza kuzeeka ama ukafikia viwango vikubwa bila kuwahi kujifunza. Natamani kweli video hii waweze kuiona mamilioni ya vijana, mamilioni ya Watanzania, ili tuweze kubadilisha maisha ya kila mtu tunayemfikia. Haya, twende kazi. Miongoni mwa kitu ambacho kinawarudisha watu wengi nyuma ni tabia ya kuwa na fikra za utumiaji na fikra za kununua vitu. Pengine utaniuliza, Milambo, unamaanisha nini? Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ukipata pesa unawaza kununua kiatu, ukipata pesa unawaza kununua nguo, ukipata pesa unawaza kutoka out, ukipata pesa unawaza kula vizuri, kubadilisha msosi, ukipata pesa unawaza kutoa washikaji, kuwaita si waone nini, ukipata pesa unataka kila mtu aone kwamba umepata pesa. Uweze utafanya matumizi makubwa, utanunua kitu expensive. Nikwambie tu kwamba hii ndiyo tabia maalum kabisa ambayo ni namba moja kwa kusababisha ufukara na ndiyo imerudisha watu wengi nyuma sana. Kama kila tu ukipata muamala, yani kichwani baada tu ya kuingia ile dopamine ya muamala, unaona kiatu kipya, unaona jinsi, sijui unaona gauni jipya, unaona uko kwa mangi, sijui unafanya mahemezi. Hiyo ni roho ya ufukara, kwa sababu pesa ni mbegu, pesa ni mfanyakazi wako, pesa ipo ili ijizalishe, sio ili itumike. Mpaka niweze kupanda hiki kitu ndani ya kichwa chako, utakuwa umeweza kufanikiwa kupiga hatua kubwa sana, kwa sababu hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuvielewa kabisa. Pesa siyo ya kufanyia matumizi matumizi. Pesa inatakiwa iwepo, ijizalishe, ifanye kazi, ilete pesa zingine. Una shilingi mbili, unatakiwa kuizalisha zaidi. Ukisoma kitabu cha The Richest Man in Babylon, utajifunza namna ambavyo pesa ni mfanyakazi wako wa ziada. Lazima ujifunze namna ya kuitizama pesa kama sehemu ya mtu muhimu wa kukutajirisha na sio sehemu ya kuifanyia matumizi, kununua vitu, kufanya starehe na kupendeza, sio na kufanya vitu maonyesho na vitu takataka nyingi. Na watu wengi, 99% ya watu wananunua vitu vya thamani visivyokuwa na maana kwenye maisha yao kwa ajili ya kuwaimpress na kuwaonyesha watu wengine ambao hata hawawazingatii kwenye maisha yao. Na hiyo ndio roho ya ufukara. Maisha yanahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kufanikiwa. Mwingine atakwambia pesa sio kila kitu. Ni kweli, pesa sio kila kitu kwenye maisha, na mimi nakubaliana na hilo swala. Lakini 98% ya matatizo yako yataondoka kwa pesa tu. Sasa kwa nini matatizo ya pesa usiyamalize kwa pesa alafu kabakiza matatizo yako mengine ambayo hayawezi kutatuliwa na pesa? Kwa nini usumbuke na matatizo ya pesa na matatizo ambayo hayawezi kutatuliwa na pesa? So the best way ni kuhakikisha pesa zinakuwepo ili zifanye kazi yake. Na ndio maana anasema pesa ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Tujifunze kutozitumia na kuzitapanya. Tujifunze kuzisevu, kuziongeza na kuzifanya ziweze kuzalisha zaidi na zaidi. Hiki ni kitu ambacho kila mtu anayepambana na umaskini na maisha lazima ajifunze, hata kama ikiwa ni kulipa gharama kubwa. Duniani kuna makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza ni la watu ambao wakipata pesa wanaweza kubadilisha chakula, wanaweza kununua vitu na kuweza kuenjoy maisha. Kundi la pili ni la watu ambao wana kipato cha juu kidogo. Wao wakipata pesa wanaweza kununua magari, kujenga nyumba nzuri, kuishi maisha ya kifahari. Kundi la tatu ni la watu wasiokuwa wanawaza kabisa kutumia pesa, ni la watu ambao wanazalisha pesa ili zizalishe pesa. Yeye anataka achukue ukwasi akaweke UTT, achukue ukwasi akaweke kwenye fixed account, achukue ukwasi akanunue hisa ili zijizalishe zaidi. Kama kweli unataka kutoboa kwenye maisha, ni lazima ujifunze kukwepa kundi la kwanza na kundi la pili ambayo yanawaza kutumia pesa kwa ajili ya anasa na maisha mazuri, ili ukwepe huo mtego wa kutumia pesa kwa ajili ya kuwaonyesha watu na uweze kujifunza namna ya kutumia pesa ili kuweza kuzalisha na kuweza kuwa na sustainability na freedom ya muda mrefu. Ni tabia gani basi tunapaswa kujifunza? Nenda kasome kitabu cha Mwanzo. Wakati Mwenyezi Mungu anatuumba duniani hapa, alitupa kazi ya kuweza kuitunza dunia na kuweza kuzalisha. Hatukuletwa kwa ajili ya kula tu, hatukuweka Edeni tu tuanze kula tu. Mwenyezi Mungu alituleta duniani tuweze kuwa watu wa thamani, tuweze kuwa watu wa kuzalisha. Na hilo ndilo lengo la hapa duniani. We are creatures. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni creator. We are creatures. Tumeumbwa na sisi tuwe viumbe wa kuzalisha na kuumba. Kwa hiyo sio kazi yako kuwa mlaji tu, kuwa tu mtu wa kutumia, kuwa tu mtu wa kununua vitu. Ni lazima kujifunza kuwa mtu wa thamani, kuzalisha vitu vyako, kuumba vitu vyako, kuwa na msaada kwa wenye maisha ya watu wengine, kuwa na msaada kwenye dunia hii na uweze kuzalisha vitu kwa jina lako. Tupo duniani sio kutumia tu. Ili kuwa na legacy duniani, ili kuwa wa maana duniani, lazima kujifunza namna bora ya kuweza kuzalisha na kuwa na msaada kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hivyo roho ya kutumia na kununua ni roho pepo mchafu. Sisemi kwamba usitumie pesa zako, zitumie, lakini fedha za uwekezaji na fedha za kuzalisha zaidi lazima zizingatiwe na liwe jukumu lako kubwa. Maana yake ni kwamba pesa ya matumizi iwepo kando, ya uwekezaji iwepo kando, za sadaka na vitu kama hivyo, lakini usisahau kuwekeza maradufu, kwa sababu ndiyo kazi yetu duniani, kuzalisha thamani na sio kutumia na kuwa walaji tu. Mwandishi wa kitabu maarufu duniani Sell or Be Sold, Grant Cardone, anaeleza namna ambavyo duniani kama huuzi kitu basi unauziwa. Maana yake ni kwamba duniani watu wanaoingiza kipato ni wale ambao wanajifunza kuuza, ni watu ambao wanatengeneza vitu kwa majina yao na kuuza. Sasa wewe kama upo umekaa zako tu, unafanya kazi, unalipwa mshahara, unaenda kuhemea, pesa inaisha, unasubiria tena, maana yake utakuwa mlaji maisha yako yote. Ukiingia kwenye mitandao, kazi yako ni kuconsume content, consume content, hauzalishi. Utateseka sana kwa sababu haujajifunza siri ya duniani ambayo ili kuwa na maana lazima ujifunze kuzalisha na kuuza. Labda tu nikuulize swali, unadhani kuna tajiri Ambaye ametajirika bila kuuza bidhaa zake? Kuna tajiri ambaye amenufaika, ametajirika bila kuuza huduma zake? Angalia tajiri yeyote ambaye unamfahamu, awe ni wa maviwanda, sijui akina Mo au akina Bakhresa. Tafuta mtu ambaye ametajirika bila kuuza vitu vyake. Nenda kwenye mitandao, kuna mtu ametajirika kwa kuangalia content za watu wengine? Hapana. Watu ambao wanazalisha content zao, wakina Millard, sijui wakina Global TV, yeyote yule ambaye unamuona katika mitandao anatajirika kwa sababu anazalisha content. Na mtu ambaye anatumia mabando yake kila siku kula content, kula content, ndio wewe ambaye tunasumbuka hapa. You must change your attitude kutoka kwenye kuwa mlaji wa bidhaa, huduma na content na kuwa mzalishaji wa thamani. Zalisha huduma zako, bidhaa zako, content zako, watu waje kutumia vitu ambavyo unazalisha. Na hapo ndipo utaanza kuingiza thamani, kwa sababu pesa ni thamani. Ukizalisha huduma, content, watu watakuja kukulipa kwa ajili ya kuweza kunufaika. Na hivyo ndivyo pesa inavyokuja na ndivyo pesa inavyojizalisha. Kwa hivyo, ili kuweza kubadilisha maisha yako, lazima kujivua gamba kutoka kwenye mlaji wa huduma, mlaji wa bidhaa, mlaji wa content kwenye mitandao kwenda kuwa mzalishaji, mzalishaji wa huduma, mzalishaji wa bidhaa na mzalishaji wa content kama ni kwenye mitandao, kama vile ambavyo tunazalisha content hapa Swahili Quest. Na safari yako ya mafanikio katika uzalishaji itaongozwa na vitu vifuatavyo. Badili jicho lako la mtumiaji na kuwa na jicho la mzalishaji. Ukiwa unapita pita huko mtaani, acha zile tamaa. Ukiona tu kiatu kizuri umekitamani, ukiona duka zuri umetamani, ukiona sehemu wanapika pika misosi mizuri umetamani, anza kutizama hizo sehemu. Je, nawezaje kuingiza kipato kama hawa watu? Mtu anafanya biashara yake ya mgahawa, ni duka, ni genge. Hebu angalia, huyu mtu anawezaje kuingiza hapa? Nawezaje kufanya kitu kama hiki kule kwetu? Hiki kitu kinafanyika hapa Dar es Salaam. Nawezaje kufanya hiki kitu kule Mwanza? Hiki kitu kinafanyika Arusha. Nawezaje kufanya kitu kama hiki Tabora? Hebu jaribu kuwa na hilo jicho. Badala ya kutamani kununua vitu, badala ya kutamani kuwa sehemu tu ya kuspendi, hebu anza kutamani kufanya hicho kitu kwa ajili ya kuingiza kipesa katika mazingira tofauti. Hilo ndilo jambo la kwanza, kubadilisha mindset kutoka kwenye mlaji na mnunuaji kuwa mzalishaji. Kama unazalisha content, ni content creator, ama una kipaji unaweza kutengeneza content, badala ya kuwa mitandaoni ukishinda kuconsume content TikTok, Instagram, YouTube na uchukui hatua zozote, anza kujiuliza ni kitu content gani ambazo mimi naweza kuzitengeneza kwa ajili ya jamii na jamii ikafurahia kuweza kuziconsume, badala ya kutumia bando lako kila siku kuconsume tu content. Kwa nini usianze kutengeneza content zako na watu wakaja kujifunza kwako na baadaye kuanza kuingiza kipato kupitia hizo content? Hapa ni kubadilisha jicho la kuwa mnunuaji na mzalishaji na kuwa, baada ya kuwa mnunuaji na mtumiaji na kuwa mzalishaji wa huduma, bidhaa ama content. Jambo la pili, hakikisha una bidhaa ama huduma kwa jina lako. Kama ambavyo nimekueleza kwa awali, hakuna mtu alitajirika kwa kufanya kazi kwa watu. Hakuna mtu alitajirika bila kuwa na bidhaa zake, bila kuwa na huduma zake, bila kuzalisha kitu. Kwa hiyo kama kweli unataka kubadilisha maisha, jifunze kuzalisha vitu vyako na uviuze, kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kutoboa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, lazima ukumbuke kama hauuzi kitu basi unauziwa. If you are not selling, you are being sold. Kwa hiyo lazima ujifunze namna bora ya kuweza kuuza. Usipokuwa mzuri kwenye kuuza, daima utakuwa unauziwa na daima utakuwa una spend, kwa sababu kila popote unaponunua kitu you are spending money. Sasa kama huuzi, pesa zako utakuwa unazipata wapi? Hilo ndo swali la kujibu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze namna bora ya kuweza kuuza. Hiyo ni namna ya tatu. Na namna ya nne ni kujifunza kuuza bidhaa za watu wengine. Sio lazima uuze vya kwako. Ukiwa na ujuzi wa kuuza pekee, unaweza kujifunza kabisa namna ya kutumia bidhaa za watu wengine kuweza kuingiza pesa. Kuna vijana wengi sana wanashinda Kariakoo, wanapiga picha viatu, wanapiga picha nguo, wanaposti mitandaoni. Unaweza kuona mtandaoni ana duka kubwa, ana vitu vingi, vitu vya thamani. Kumbe hana duka, ana simu tu kali, inapiga picha kali, anapita kwenye maduka huko, anaomba, anapiga picha fresh, anaweka mtandaoni. Kiatu cha 60,000 mtandaoni anakuwekea 200,000. Nguo ya 20,000 mtandaoni anakuwekea shilingi 50,000. Ikikuvutia anachukua nguo, anakufanyia delivery, maisha yanaendelea. Maana yake yeye kajifunza namna ya kuuza. Hiyo ni namna Ya nne. Kwa hivyo ujumbe wangu kwako, kama kuna kitu pekee utatoka nacho katika video hii, ni kuvua roho ya ufukara, roho ya utumiaji, roho ya spending. Huyu ni roho mchafu na huyu ndiyo amefanya watu wengi kuwa maskini. Mtu akipata pesa tu anawaza kununua vitu, anawaza kununua si gari, anawaza si kujenga, anawaza si kununua viatu, anawaza kununua nguo, anawaza kula vizuri, badala ya kuwa na pesa na kuwaza kuizalisha zaidi, kuiwekeza, kuzalisha zaidi, thamani zaidi, kuwafikia watu wengi zaidi, kuwa na biashara mpya. Pesa kazi yake sio kutumika na kununua vitu. Hiyo ni kitu kidogo sana. Kazi ya pesa ni kujizalisha zaidi na kuzalisha maradufu zaidi. Sasa ni utachagua wewe mwenyewe uendelee kuwa mlaji, uendelee kuwa mnunuzi, uendelee kutafuta pesa kwa jasho lako na kuwa good spender, ni wewe mwenyewe, ama ujifunze namna ya kuzalisha huduma zako, namna ya kuzalisha bidhaa zako, namna ya kuzalisha content zako na kuwa mzalishaji wa thamani kwenye maisha ya watu na kuweza kuingiza kipato. Hilo na kuachia wewe mezani kwako. Chao.